Ndugu waandishi wa habari, habari za wakati huu ndugu wa Tanzania. Karibuni sana kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari ambapo tumelazimika kuwaita mchana huu kuja kuwaeleza mawili matatu kuhusiana na Simba Sports Club, na tumelazimika kuwaita kutokana na uhitaji mkubwa wa waandishi wa habari kutaka kupata maelezo na ufafanuzi na msimamo wa Simba Sports Club kutokana na adhabu ambayo tumeipokea jana kutoka Shirikisho la Soka Barani Afrika la kufungiwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19 dhidi ya Constantine. Lakini kabla ya kufika na kueleza kuhusiana na kile ambacho tumekusudia kueleza kwenye sakata hilo, kwanza tuanze kwa kutoa taarifa fupi kuhusiana na maendeleo ya kikosi chetu kuelekea katika mchezo wetu wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kikosi kimerejea jana kutoka Angola. Jana vijana wakapumzika, na leo hii Jumatano vijana wameingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi, na wameingia kambini pamoja na wameingia mazoezini pamoja na kuingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo. Sisi Simba Sports Club tunautazama mchezo huu dhidi ya Constantine kama moja kati ya michezo muhimu sana ambayo tunapaswa kufanya maandalizi makubwa ili tukapate matokeo makubwa. Ziko sababu kadhaa ambazo zinatufanya tuingie kwa nguvu katika mchezo huu. Sababu ya kwanza ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ukilinganisha na timu zote ambazo tumecheza nazo hatua ya makundi kwenye kundi letu, kundi A. Wakati draw ya makundi inapangwa, Simba ndo tulikuwa timu kubwa kwa maana ya favorites kuliko timu zote tatu ambazo tumepangwa nazo. Kwa hiyo unapokwenda mwishoni mwa hatua ya makundi, lazima uoneshe huo ukubwa wako kwa kuongoza hilo kundi. Kwa hiyo tunahitaji kuongoza kundi A ili kuthibitisha kwa vitendo ya kwamba sisi ni wakubwa katika wapinzani wote watatu ambao tulikuwa tumepangwa nao. Lakini sababu nyingine ya msingi zaidi ambayo inatufanya tuutolee macho mchezo huu, licha ya kwamba tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini tunataka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo wetu wa robo finali. Nyote mnafahamu ya kwamba ukiwa wa kwanza kwenye kundi lako, kwanza kuna raha ukimaliza wa kwanza kwenye kundi, yani wewe ndo mwenye akili kwenye hilo kundi kuliko wengine wote. Kwa hiyo inakuwaga na raha yake fulani hivi kumaliza wa kwanza. Ndio kitu ambacho tunakitafuta sisi Simba Sports Club, kumaliza wa kwanza. Lakini tunafahamu ukimaliza wa kwanza kwenye kundi lako kwenye mechi ya hatua ya robo finali, kwa kuwa wewe ni kontawa umemaliza wa kwanza, basi mechi ya robo finali, mechi ya kwanza unaanzia ugenini, mechi ya marudiano unakuja kumalizia nyumbani. Hiyo ni faida kubwa mno, kwa sababu mechi ya kwanza utajua unafanyaje ugenini, alafu mechi ya pili unakuja kumwangamiza mtu, unakwenda hatua ya nusu finali. Hii nafasi ya kuanzia ugenini tuweke wazi ya kwamba tunaitaka sana wanasimba. Tunataka robo finali twende tukaanzia ugenini, nusu mechi ya marudiano tuje Benjamin Mkapa tunamwangamiza mtu mnyama na kwenda nusu finali. Kwa mahesabu yetu ambayo tumeyapiga, tuna imani kubwa kabisa tukianzia ugenini kwenye robo finali, mechi ya marudiano Benjamin Mkapa, mpinzani wetu hata afanyaje anaacha alama tatu, mnyama na kwenda nusu finali. Kila tukiitazama nusu finali safari hii tunaiona bila hata darubini endapo tukiongoza kundi letu. Ndio maana tumewekeza nguvu kubwa sana katika mchezo wa Jumapili ili tuweze kufanya vizuri. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba ukitazama katika timu zote tatu za kundi letu, wote tumewafunga kasoro mpinzani mmoja tu wa huu Jumapili, kwa maana ya Constantine. Sfaxien tumemfunga kwao na kwetu. Bravos tumemfunga kwetu, kwao tumepata sare. Constantine mechi yake ya kwanza ametufunga nyumbani kwao. Sasa Hatuko tayari kuona katika lile kundi kuna mtu anamaliza bila kupitia maumivu ya kufungwa na Simba Sports Club. Tunataka na siku ya Jumapili na yeye akaonje pumzi ya moto na ubaya ubwela ambayo wenzake wawili tayari wameshavuta pumzi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu mno sisi kwetu kama wanasimba kupata ushindi katika mchezo huo, na ndio maana maandalizi yake yameanza mapema. Mwalimu Fadlu yuko kambini hivi sasa Mbweni, wakifanya mazoezi makubwa, wakifanya mazoezi kabambe kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu siku ya Jumapili na tunaongoza kundi A, tunakuwa tumejisafishia njia ya kwenda robo finali na hatimaye nusu finali. Kuelekea katika mchezo huo, wenyeji wageni wetu kwa maana ya Constantine, muda huu nazungumza nanyi, wako njiani na muda wowote watawasili hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wetu na wao. Tayari wameshaanza safari tangu siku ya jana, na muda huu tayari maafisa wa Simba Sports Club wako uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, wamekwenda kuwapokea tayari kwa ajili ya kuanza na wao maandalizi kuelekea mchezo huo, na mipango mingine yote imeshakamilika ikiwemo wapi watafanya mazoezi, watafikia wapi. Ziko taratibu ambazo wamezifanya wao wenyewe na ziko taratibu ambazo sisi Simba Sports Club tumewafanyia kulingana na makubaliano yetu sisi na wao, lakini kulingana vile vile na matakwa na kanuni za CAF, nini unapaswa kumfanyia mgeni wako. Kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 19 siku ya Jumapili, sisi Simba Sports Club tumepata pigo kubwa, na pigo lenyewe ni kuzuiliwa kuingiza mashabiki katika mchezo wetu. Tunasema pigo kutokana na ukweli ya kwamba tunafahamu nguvu kubwa ambayo Simba Sports Club tuko nayo inapokuja kwenye swala la mashabiki. Tunafahamu umuhimu mkubwa wa mashabiki katika mechi zetu. Mafanikio yote ambayo Simba tunayo kufikia hapa kuwa timu ya sita kwa ubora Afrika imechagizwa na kutokana na uwepo wa mashabiki wetu. Tuzo ambayo tunaishikilia mpaka sasa ya mashabiki bora imetokana na uwepo wa mashabiki hao. Sasa hao mashabiki bora ambao tunajinasibu nao hawatakuwepo siku ya mchezo wetu tarehe 19. Unaweza ukaona inauma kiasi gani? Yaani wale watu bora ambao nyinyi mnajivunia nao wamezuiliwa wasiingie uwanjani siku ya mchezo. Kila mtu aliona kile ambacho kilitokea katika mchezo wetu na Sfaxien siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Hakuna muda wa kudadavua kiundani nani alifanya kitu gani, nani alisema kitu gani. Ili mradi tayari hukumu imeshatoka kutoka kwenye mamlaka husika za kimpira ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira. Maana yake hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kuitumikia adhabu hiyo, na tayari tumeshaanza kuitumikia adhabu hiyo tangu jana ambapo tumepokea hukumu. Wapo ambao wanasema tulifahamu ya kwamba hii adhabu imetoka muda mrefu, tukaamua kuuchuna na kuendelea na mipango mingine. Nitumie hadhara hii kuwaambia wanasimba na Watanzania ya kwamba adhabu imekuja jana mchana majira ya saa 9 na majira ya saa 11 tukatoa taarifa ya kusitisha zoezi la uuzaji wa tiketi. Hii maana yake ni kwamba juzi Jumatatu ambapo tulianza rasmi mchakato wa kuuza tiketi, hatukuwa tumepokea hukumu hii. Jana Jumanne kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa 8 mchana hatukuwa tumepokea hukumu yoyote. Kwa mantiki hiyo sisi tukawa tayari tumeshaingia kwenye maandalizi ya mchezo na tayari tukawa tumeshaanza kuuza tiketi kuelekea katika mchezo huo. Kufika majira mchana tukapokea taarifa kutoka CAF ikitueleza kwamba tumehukumiwa kutoingiza mashabiki katika mchezo wetu wa tarehe 19. Kwa kutii mamlaka ya mpira Afrika tukasitisha moja kwa moja zoezi la uuzaji wa tiketi, na baada hapo vikao vya ndani vikaanza kupanga namna gani sasa tunakwenda kuwaambia wanasimba. Jana tukatoa taarifa na leo Tunakuja kutoa taarifa ya mwisho ili kulimaliza kabisa jambo hili. Sisi Simba Sports Club, kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, management pamoja na wachezaji, tunayo masikitiko makubwa mno kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu bila ya kuwa na mashabiki. Na sisi tunaumia kwa sababu tunafahamu thamani, tunafahamu nguvu na tunafahamu mchango wa mashabiki wetu wa Simba kwenye Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo kuwakosa ama kukosa moja kati ya silaha yako muhimu ni jambo linaloumiza kweli kweli, lakini hatuna budi, imeshatokea, ni lazima tusonge mbele. Imekuwa kuna mkanganyiko, wapo wanaoripoti mechi mbili ama mechi moja, lakini taarifa sahihi ni kwamba tumefungiwa mechi moja, na mechi hiyo ni mechi ya tarehe 19, mechi ya robo fainali. Tutacheza na mashabiki pasina mashaka ya aina yeyote ile, lakini tupo chini ya uangalizi kwenye kipindi cha miezi 12, yani kuanzia sasa mpaka Disemba. Hatutakiwi kufanya kosa kama lile tena. Ikitokea tumefanya hivyo, tutafungiwa tena mechi moja. Kwa hiyo unapata mechi mbili, lakini kiuhalisia wake ni mechi moja pekee ndiyo ambayo tutatumikia adhabu hiyo, na mechi hiyo ni dhidi ya Constantine siku ya Jumapili, na robo fainali mashabiki kama kawaida Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tunaofahamu ya kwamba tuna masikitiko makubwa kuukosa mchezo huu, lakini tuvumilie hili la Jumapili lipite, adhabu imalizike na tuanze kujiandaa sasa na mechi ya robo finali. Na tunapozungumzia robo finali, tunazungumza kitu ambacho tayari kipo mkononi mwa kipata sare, alafu sisi robo finali uhakika. Kwa hiyo yeyote ambaye ana dhamira na nia ya kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19, nia yake na dhamira yake aihamishie katika mchezo wa robo finali. Baada ya hukumu ile kutoka, yameibuka mawazo na maoni mengi ya mashabiki, kila mmoja akitaka kuona namna gani kunakuwa na ushirikishwaji katika adhabu hii. Na huu ushirikishwaji ni kutokana na essence kwamba kosa hili ambalo limetokea ni kosa la wanasimba wote. Asitokee mtu mmoja akamnyooshea kidole mwenzie kwamba nyinyi ndio mmefanya hivyo, nyinyi ndio mmetuponza. Hili ni kosa letu wote, tumekosea wote kama wanasimba, na kwa mantiki hiyo hatuna budi kuwajibika wote. Hivyo basi maoni yamekuwa ni mengi. Wapo wanaosema ya kwamba kwa kuwa hili limetokea na tumetozwa faini ya dola 40,000 sawa kama na kamilioni 100 fulani hivi, basi sisi mashabiki wa Simba ambao ndio tumefanya hilo kosa tunaomba kuwajibika. Hivyo viongozi wetu mtutengenezee mfumo ili tuwajibike. Hilo ni oni la kwanza. Lakini wapo ambao wanasema tuendelee kununua tiketi, fedha zitakazopatikana klabu mtaitumia kwa ajili ya kwenda kulipa hiyo fidia, hiyo faini, kwa sababu sisi ndiyo ambao tumefanya hayo makosa. Lakini wapo ambao wanasema kwa kuwa limetokea hili, basi klabu mtuandalie sehemu maalum ya wanasimba wote tukutane, twende tukaangalie mechi kwa pamoja, kwa sababu hatuna access ya kwenda uwanjani. Tuseme tu kwamba haya yote ni mawazo mazuri sana, na sisi kama viongozi tumefarijika pakubwa kuona ni kwa namna gani mashabiki wanataka kuwajibika kwa niaba ya klabu yao. Tunao furaha kubwa kuona kwamba mashabiki wanataka kuubeba mzigo ambao wameusababisha wao wenyewe. Imeonyesha dhahiri shahiri kwamba tuko pamoja kwenye shida na raha. Na kwa kuwa jambo hili ni letu sote, yaani kosa tumefanya wote, basi na kuwajibika kwenye kuishi hiyo hukumu yake, tunawajibika kuishi kwa pamoja. Na kwa mantiki hiyo basi, mchakato wa kuuza tiketi na kununua tiketi Tumeusitisha tangu jana na tunaendelea kusitisha mpaka hii leo, mpaka mwisho wa mchezo huu. Lakini tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club abaki salama wa salmin, tuendelee na maisha yetu. Na kwenye kampeni hiyo basi tunaiita Tunawajibika Pamoja. Kwenye kampeni ya Tunawajibika Pamoja tunazo namba za simu ama lipa namba za mitandao mitatu tofauti ambazo wanasimba wataweza kulipa na idadi itakayotimia tutakwenda kulipa faini. Na mchango huu ama michango hii tunaanza rasmi kuikusanya sasa mpaka siku ya Jumapili ambapo tunafanya kama ni zoezi la kununua, lakini unachanga humu chochote ulichokuwa nacho. Tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa wewe mwenyewe unaweza kusema mimi ninatoa nalipia tiketi yangu ya 5,000 ili ikasaidie kwenda kumaliza changamoto ya faini ambayo imetozwa klabu yangu. Kwa hiyo tunayo namba ya Vodacom 53 06 27 2. Namba zote hizo na maelekezo ya kulipa tutaweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunaomba wanasimba tuweze kuzisambaza kwa nguvu kubwa tuliyokuwa nayo ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Lakini tunao vile vile mtandao wa Mixx by Yas ambao hapa namba yake ni 61 79 54 0. Lakini tunayo Airtel Money vile vile ambao ni 95 45 45. Ukilipa jina linakuja Simba Sports Club. Nitumie nafasi hii vile vile kutoa wito na kutoa rai kwa wanasimba. Asije akatokea mwanasimba yoyote akajipa kazi na jukumu la kuchangisha kwa niaba ya klabu kwamba ikifika kiasi kadhaa tutakwenda kupeleka klabuni. Kila mwanasimba alipe mwenyewe moja kwa moja kutoka kwenye simu yake kuja kwenye namba tajwa hapa, awe ameichangia klabu yake.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.